Sababu ya 10 ya kwa nini maombi yetu hayajibiwi ni upinzani wa kiroho. Kama ilivyotokea kwa Danieli, hata kwangu mimi na wewe inaweza kutokea pia. Mara nyingine majibu ya maombi yanashikiliwa na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Hii sio kwamba Mungu hakusikia au hakujibu, bali kuna vita vya kiroho ambavyo vinahitaji kung'ang'aniwa. Bwana Yesu asifiwe. Vinahitaji msaada wa nguvu. Ukisoma katika Danieli sura ya 10 mstari wa 12 mpaka 13 utakiona kitu hichi. Biblia inasema kwamba kisha akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ya kwanza ulipoelekeza moyo wako kuelewa na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Lakini tazama, Mikaeli mmoja wa wakuu akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Kwa unaona hapa, kumbe majibu ya mtu wa Mungu Danieli yalikuwa tayari Mungu ameachilia tangu ile ile siku ya kwanza tu alipopata ufahamu na kuelekeza moyo wake kwa Mungu, kujinyenyekeza kwa Mungu. Majibu yake tayari siku hiyo hiyo, yaani siku hiyo hiyo ya kwanza majibu yake tayari yalikuwa ameshatumwa, lakini ulikuwa ni upinzani wa kiroho ambao ulizuia mpaka siku ya 21 majibu yake anayapokea. Siku 19 hizo katikati ulikuwa na upinzani ambao ulikuwa unazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 Biblia inasema wazi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza la ulimwengu huu, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakati mwingine ni kwamba majibu yako yanakuwa yameshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Unakuwa umeshapokea tayari majibu yako, mtu wa Mungu, ila hayajakufikia kwa sababu ulimwengu wa roho umeweka upinzani. Sasa twende kuomba pamoja na mimi ili majibu yetu ambayo yameshikiliwa katika ulimwengu wa roho tuweze kuyapokea, yaweze kuachiliwa. Tamka kwa imani, sema: Bwana, ninakushukuru kwamba maombi yangu yanasikika tangu siku ya kwanza. Ninaomba kwa jina la Yesu, kila kizuizi cha kiroho kinachoshikilia majibu yangu kiondoke sasa. Naomba malaika wako wapigane vita kwa niaba yangu kuhakikisha kwamba ninapokea majibu yangu yote ambayo yamezuiliwa katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Amen. Kiri kwa imani sasa, mtu wa Mungu, sema majibu yangu yamefika, majibu yangu yako njiani. Hakuna nguvu ya giza itakayoshikilia au kuzuia baraka zangu. Kwa jina la Yesu ninashinda, ninashinda katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu. Amen.